Ni aje, ni aje, ni aje watu wangu. I hope mko sawa. Watu wa Delaware, ndio mimi huyo hapa. Nimekuja kuset up ka sound system. Kuna ka event fulani ninachapa sound na nika sound kadogo. But watu wangu, especially East Coast na huku North Carolina, South Carolina, Atlanta, Georgia, na mali panaitwa Maryland na huku New Jersey, New York naweza fika saa zingine. Mkitaka sound system, mimi ndio huyo, mi wa sound engineer certified kabisa. Ninakuchapia sound naifunga properly, drama nasikia drum zake mzuri, lakini si kitu tena budget. Mnafaa mnalipa pesa mzuri. Mkiniita nifanye sound na kama mnafunga sound mzuri, masub safi zinalia mzuri, kani sound kubwa, make sure mnaweka pesa mzuri. Sound system si hivi hivi. Saa zingine huwa mnafanya mediocre events juu ya kuchukua the wrong sound system, ama mnaenda mna depend na speaker system za hiyo building. Ina mess, ina mess. But yeah, niko hapa kufunga sound. Na leo ninamuonyesha Matilda, especially watu wa Kenya. Kuna wengine mmekuwa mkiniuliza mnataka kuona Matilda the Third. Ndio huyu hapa, ndio huyu Matilda the Third. Watu wa US nyinyi hamjali sana na hizi magari, but for the sake ya watu wako Kenya, hii ni Dodge Caravan ya kawaida tu, haina mengi, haina mengi. So ni ile design tu, ni Dodge ya kawaida but ni kitu safi. Mmekuwa mkiulizia Matilda. Haya, ndio huyo, finally nimemuonyesha. But anyway, leo nataka kumshow kitu moja. Manze, kuna mtu nikiingia kwa studio, kuna mtu nilikuwa nimeapproach tuchape na yeye hii job ya studio. Alafu nikampatia proposal, nikamwambia tunaingia kwa hii building. Building ndio hiyo nimepata, bado sikuwa nimepata. But tulikuwa tunaenda kuapproach mwenye building. Kuenda kuapproach mwenye building, kabla tuende kuapproach huyu jamaa akaniambia, "Hey Sam, we uko unreasonable. First of all, hii building unaenda kuitisha. First of all, unadhania utapewa?" Juu ilikuwa seriously, ilikuwa inatafutwa na watu kadhaa. Thank God kuna boy wangu Kags alikuwa anajuana na msee mwenye hiyo building, akaenda aka soften ground down the line. But kusema ukweli, jamaa wangu aliniambia, "Buda, you're not reasonable. Hata hii building yenyewe utapewa aje? Utapewa hii building aje? Wacha hivyo, utailipia aje? Secondly, manze, wewe umeona mtu yoyote kwa hii dunia ya Amerika, Mkenya amefungua creative house kubwa hivyo, a whole suite?" Mi nikamshow, manze, mi ni ideas ziko kwa kichwa na mi nimekuapproach, unaweza kuwa part of it ukitaka. Kaniambia, "Sam, unapenda kurisk sana, unapenda kurisk sana." We kidogo akanishtua kidogo, lakini nikamwambia, "Buda, acha basi niendelee venye nitasonga tu." Ndio pia nika approach Star, beshte yangu sasa mwenye my partner, nikamwambia, "Ni aje, uko ndani?" Esther akaniambia, "Mi ndani yake bahali yake." Akaingia na mimi. Na ni kweli si rahisi, si rahisi. But kitu ilistick na mimi ni huyo jamaa kuniambia niko unreasonable. Kuniambia niko unreasonable. But nikaona aya, na ni kweli niko unreasonable juu kusema kweli sikuwa najua hii building hata nitasurvive aje, hata miezi 2 nitasurvive kwa hiyo building aje. Nina bills za hiyo building karibu 3K, 3K, 3.5K a month. Na nina bill zangu za nyumba another 3.5K a month. So nilikuwa nashindwa, ye Sam man, hata kaa ndio mi hutengeneza duka hiyo, saa zingine nilikuwa nashindwa, nitasurvive kweli? Na ni kweli The first few months hazijakuwa rahisi, but history ya kuwa unreasonable, nakwambia nimekam kuona, I think ni kweli niko unreasonable. Na si mi peke yangu niko unreasonable, watu wangu. Angalieni businessmen wengi, watu wengi wa biz, wenye wametoboa, wenye bado hawajatoboa. Uangalie zile vitu wao hudu. Manze ni unreasonable. Manze ni unreasonable. Ukikuwa reasonable kwa biz, hautawahi ifanya. Utakuwa ukingojea, utasuffer from what we call paralysis analysis. Utakuwa ukianalyze vitu all the time. Una analyze, una analyze, una analyze, unaona hapana haiwezi. Unachapa mahesabu tena na tena, unachapa mahesabu. Ai, unashindwa hapa kukienda hivi, kukienda hivi, kuenda hivi, si nitaungua. Manze, unless you decide to be unreasonable for a moment, biz hauwezani nayo. Kwanza hapa US, hata Kenya, anywhere by the way, hautawezana na biz. Ukiwa reasonable, utakataa kutake risk, utakataa kutake risk. Sisemi nimesucceed. Na kitu moja najua, mi si mtu wa kusurrender mapema. Siwezi surrender until nione nimetoboa. Siwezi surrender. But manze, the moment unataka kuwa too safe in one corner, manze, hiyo safety ndio itakuwa fallback yako. Can you imagine we ni mtu we utaka kuanza biz ama kuanza kiorganization, alafu miaka yote umekuwa tu ukitaka kudu hivyo, ukitaka kudu hivyo, and then down the line unaenda up umenotice, haya, nimegonga 70 years nikitaka kudu hivi hivi na hivi. Juu at one point unaogopa watu watasema nini, what will people say? Yani hiyo ni kitu moja mbaya sana. You're trying to reason, watu watasema nini juu yangu. Number 2, ikifail si nitachekwa. Number 3, ikifail credit yangu si itaharibika. Watu wangu, uliza watu, mabusinessmen wengi, credit zetu zimefail zikianguka mara 20. Credit yako hata ianguke mara 20 itarudi back up. Namwambia watu wangu, credit yangu imeshuka na kupanda like 5 times kutoka niingie US. Na utaenda ukose kitu na very low interest. Ukibuild, hautakosa kitu na low interest. Usiogope, sisemi ati credit si important ikiwa up there, lakini ukianza kukua overprotective of things na your well-being na what people say about you na what ifs, too many what ifs, too many what if. What if business ianguke? What if Trump afanye hivi na hivi? What if Biden afanye hivi na hivi? What if sijui nini? Watu wangu, hauwezi succeed, hauwezi succeed. Kuna watu hata hii time ya lori ilikuwa noma, watu walikuwa na make do bado na lori, na kuna watu waliingia lori na wakaanza ku make do, na kuna wenye zilianguka wakaanguka na wameanza tena. Usikuwe reasonable, usiseme hii season lori haziko poa, kwa hivyo siwezi ingia kwa biz, sitaingia biz, wacha tu nikae nimeandikwa. Nakwambia itafikia point season ya lori ifike, alafu uanze kusema huyu president tuko naye hawezi, ametupandishia taxes na ameleta regulations nyingi, ameleta regulations. Hiyo ni excuse ingine utajipatia, lakini the moment una step up useme I'll be unreasonable, sita reason, I'll jump in. Ushafanya research yako clear, ukaona hii kitu inalete do, hii kitu kirun hivi italete do. Anything else, sijui watu wanakuambia nini. Nilinotice watu wengi wanakuadvise especially in business. Wajui. Kuna watu mi huenda ninaongea nao, hata kuna watu YouTube wao nipigia simu kuanza kuniambia venye nitarun YouTube. Kuna mtu mara ana complain juu ya thumbnail. I'm like, una complain juu ya thumbnail? Ati mtu ananiambia Wewe ni photographer na thumbnail zako ni za ujinga. I'm like, kwanza wewe mwenye unaniambia hivyo uko Kenya, wewe unajua situation ya hapa Amerika? Ukinikompea na kina Abel Mutua, kina Abel Mutua ako Kenya. Pale Kenya unaandika watu kaa 10, unawalipa sao tatu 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 kila mtu na unafanyiwa kila kitu. Hapa hebu kuja ujaribu kuandika mtu mmoja akusaidie na production. We na production yako mutajua hamjui. The situation is different anywhere. So mtu akikuja hapa anze kunicriticize, kuniambia anajaribu kukufunza na yeye hafanyi. Hata afadhali ukamu niambie, Sam, we thumbnail zako ni za ujinga, lakini na wewe make sure huwa unatoa video karibu 3 ama 4 every week au 5. Mi hutoa hata video 6 saa zingine in one week. We kama utoe hizo video na kama uchapie watu story na utengeneze hizo thumbnail na hata madam director saa zingine hapati time ya kunisaidia, na bado uzifanye we mwenyewe, ujishoot, uset camera, ujishoot, kiumane mahali urudie, kamera izime in between, ukienda kuedit unakuta kamera ilizima, urudie tena, hizo frustration. Alafu kama uniambie mambo ya thumbnail, ukama uniambie mambo ya thumbnail, hii Amerika hii unadhania ni tuko na production kubwa sana? Ndio nawaambia watu wangu, especially hapa US, you have to be so unreasonable. You have to start from zero. You have to be willing kutengeneza.